Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Namwona huyu dada, unamwona vizuri? Bwana asifiwe. Aliniambia ameolewa, ana mwaka wangapi? Watano. Hajapata nini? Mtoto. Na nikamwomba huyu dada awe sehemu ya fundisho litakalowaonyesha watu katika dunia masomo tunayoendelea nalo. Kuna somo moja nimelianza leo linasema vita inayotokea kwenye ndoa, sababu kama 20 zinazosababisha ndoa za watu au mahusiano ya watu yafe njiani, yasifike yanakoelekea. Bwana asifiwe. Kuna mambo kama 20 na ndoa hii, ndoa kama ndoa iko kwenye ramani ya kinyota za mwanadamu. Yaani mwanadamu ana nyota, sina wewe una nyota, si ndio? Uitike, si una nyota? Si una nyota? Sasa nikufundishe nyota yako ina pembe ngapi? Tano. Nyota ina pembe ngapi? Tano. Nyosha vidole vyako namna hii. Yaani ramani ya maisha ya mtu iko kwenye viganja vyake. Yaani ndiyo nyota katika ulimwengu wa roho. Katika mwili ni kiganja cha mkono au kiganja cha mguu. Na ndio maana kuna mahali Mungu alimwambia Joshua, kila mahali utakapokanyaga umepewa. Kwa hiyo kwenye agano la Mungu liko kwenye miguu na mikono na nyota. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kiganja chako hichi ukikamatwa na mtu ana mabalaa, mikono yako inaweza ikanyimwa kupokea chochote unachotaka kupokea, kwa sababu mkono ndio mlango wa kuingizia au mlango wa kufanyaje, wa kupokea. Haleluya. Na kwa wabashiri au waganga wa kienyeji au wachawi, ili wakuone una nini na nini utakachofanya leo na kesho, ukionyesha kiganja chako namna hii, wanaelewa wewe ni nani. Halo, wanaelewa wewe ni nani. Na ndio maana wachawi wengi wa Dodoma na maeneo mengine huwa wanapotaka kumpoteza mtu huwa wanatafuta kiganja cha mguu, wanakifanyia agano. Ramani za huyo mtu zinaenda kupotea kabisa. Na wakizipoteza zile ramani, maana yake wamepoteza direction nzima ya maisha yako yote. Kwa hiyo utaishi kama kipofu, usijue nini cha kufanya. Kwa hiyo kwenye nyota yenyewe sasa, ambayo inaishi katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ukienda kwa mganga anakuambia nyota yako imechafuka. Haleluya. Ambayo ukienda kwa washiri watakwambia nyota yako imefanyaje? Imechafuka. Kwa hiyo wanataka waioshe nyota kupitia maji na dawa. Haleluya. Sasa uone vile ambavyo waga hawaelewi, wanawaaminishaga kitu ambacho hawaelewi kitu gani kilichoko. Jamani, haleluya. Lakini wakati mwingine manabii na wengine wanaweza wakasema tunatakiwa tuifanyie ukombozi nyota. Lakini unisikilize, unapotaka kuifanyia ukombozi nyota ya mtu, uwe na uhakika lazima uchukue hatua kwa hatua, sawasawa na vipengele vya kinyota vilivyo. Maana si kila mtu amepigwa kwenye miongoni mwa alipopigwa mwingine, maana ziko pembe tano na zina tafsiri zake zote. Jamani, haleluya. Kwenye zile pembe tano zina tafsiri yake zote, majina yake. Pembe moja inaitwa hivi, pembe ya pili inaitwa hivi. Jamani, haleluya. Labda nikuonyeshe alafu nipite. Ni masomo kila kidole au kila pembe ya nyota. Kwa hiyo unaweza ukirudi kwenye ulimwengu wa kawaida, unaweza ukahesabu vidole, hichi ni fulani, hichi ni fulani, hichi ni fulani. Unapokwenda kwenye ulimwengu wa kinyota, unaelewa pembe zangu zimeandikwa majina gani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mkono wa mwanadamu umetengeneza uwakilishi katika ulimwengu wa roho wa kinyota, mkono na mguu. Bwana asifiwe, sema amen. Kwa hiyo nikutajie tu majina, halafu taendelea kutufuatilia. Tutafundisha kwanza kwenye kipengele cha pili, maana ndoa iko kwenye kipengele cha Ambayo pembe mojawapo katika ulimwengu wa kiroho imeandikwa ndoa na mahusiano. Jamani, haleluya! Ndoa na mahusiano. Kwa hiyo adui akitaka kukupiga wewe kwenye ndoa na mahusiano, anapiga eneo linalohusiana na ndoa. Utatibu na dawa zozote za kienyeji, utakunywa dawa za hospitali yoyote, ndoa haijawahi kupona mpaka atokee mtu mwenye kuweza kuelewa umepigwa kwenye eneo gani na pigo linafananaje na unatokaje hapo. Sijasikia kama mnasema amina. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyota ina pembe ngapi? Tano. Sema tano. Sema tano. Kidole cha kwanza au pembe ya kwanza ni kibali. Sema kibali. Sema kibali. Kwa hiyo tutakuja kusimama tufundishe kibali, aina ya adui anavyopiga vibali na watu wanaweza kufunguliwaje. Sio kazi rahisi ya kusema Mungu akurejeshe kibali chako. No, mpaka mfundishane, mpaka muingie kwenye mahali ulipofungwa. Then unaweza ukatengeneza nguvu ya kukudai wewe uliyenyang'anywa kibali chako kikurejelee. Jamani, haleluya. Okay, ninajua kila mahali huwa wanaombea watu kibali chako kikurejelee. Unisikilize, lazima ujue kodi namba za kibali kilipotelea wapi, kimeshikiliwa na agano gani, na kinafanya nini, na kitumiwe nguvu gani kukirejesha kibali. Sema amen. Sema amen. Kwa kidole cha kwanza au pembe moja ya kwanza ya nyota yako ni kibali. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati tunapoenda kuomba kazi nasema Mungu nipe kibali. Sikiliza, unaweza kusema Mungu nipe kibali ukakosa kazi. Unanielewa? Na ndio maana kuna watu wamesoma vyeti vyao viko nyumbani, ni madereva bodaboda, hawana kazi, wamesoma. Wengine wanauza chips, wengine wako mtaani wamesoma. Shida ni nini? Sema kwa sauti, shida ni nini? Kibali. Yaani amekosa kibali. Umetiwa giza mbele za macho yako. Nimekuonjesha. Siku ukisikia nimedondosha kitu kwenye mtandao na kinahusu kibali, hakikisha unafuatilia hatua kwa, na lazima watu watainuliwa na kuachiliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hatua ya pili, kidole cha pili ni ndoa na mahusiano. Yaani kidole hichi kiko maalum kwa ajili ya ndoa na mahusiano. Na ndio maana kabla ya ndoa huwaga anavishwa pete kwenye kidole hichi hichi, lakini ndoa ya uchumba ambayo inaitwa mahusiano ya awali. Na mara nyingi mabinti wanaachwa sana kwenye eneo la mahusiano, lakini mara nyingi pia wamama au wadada wanaachwa sana wakiwa kwenye ndoa yenyewe. Sema amen. Sema amen. Na hili eneo ni eneo la kufuatilia kuliko kawaida, hasa wanawake. Kuna dalili kama 20 zote, mojawapo au mbili tatu zikikukuta, uwe na uhakika umetendwa, una madhara katika ulimwengu wako wa kiroho wa kindoa, na huwezi kupata amani kwenye hiyo ndoa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo nilikuwa ninafundisha leo, tulikuwa tuko hatua ya kwanza na ya pili inayohusiana na nyota ya kwako kama imepigwa kwenye eneo la mahusiano. Nini anaona, nini anakuwa mwanamke kutoka kwenye umri mdogo, nguvu ya uharibifu, majini yanamtamalaki binti kabla hajafika kwenye umri unaostahili. Ghafla anaanza kusikia nguvu ya kuwa na mahusiano. Halo, anajisikia nguvu, pressure inayomsukuma kwenda kuwa na mahusiano, lakini wakati huo huo limemuandalia kwenda kufanya vibaya kwenye ndoa atakayokwenda kuolewa nayo. Kuna dalili nyingi zitakazotokea kwa mtu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu dada nilimwomba, alikuja amekaa miaka 5 hajazaa. Bwana asifiwe sana. Hajazaa miaka mingapi? 5. Watu wengi wanaweza wakasema nenda hospitalini ukapime. Mwanamke anashindwa kuzaa na mambo haya mawili tu. Haleluya. Mambo haya tasa, yani tumbo lake ni tasa, au ana hichi ninachokwenda kuzungumza. Na maombi ya utasa sio maombi ya huyu alivyo. Maombi ya utasa ni haya. Bwana anasema hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika Laini, kifungo cha utasa kinapasuka saa hiyo hiyo. Sema amen. Yaani sio maombi mengi. Haleluya! Kifungo cha utasa hakikemei toka pepo, maana utasa ni kifungo kilichosababishwa na Mungu mwenyewe. Halo. Kwa hiyo neno lile lile la Mungu linaweza kufungua kile kifungo, mwanamke akabeba mimba sawa sawa na neno lake. Na kama alifanya mwanamke awe tasa, wewe na uhakika hawezi kufungua mganga, hawezi kufungua daktari. Mungu mwenyewe ahusike kufungua hilo tumbo sawa sawa na neno lake linalosema hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nyumba ya watakatifu. Unampa uhalali mwanamke tumbo lake, kile kifungo kipasuke, na yule mama abebe mimba na akazae watoto kwa jina la Yesu. Lakini hatua ya pili ndiyo hiyo ambayo naizungumza, umateka juu ya wanawake wakiwa bado wadogo, ambavyo kitu anachokifanya adui cha kwanza, anamiliki mwanamke akiwa mdogo, anakuwa mke. Na kuna vitu na wewe utanisikia jamani, haleluya. Yaani mapepo yanamiliki huyo mwanamke, anakuwa mdogo kabla, anafanywa mateka akiwa mdogo jamani, haleluya. Halafu anaanza kutumikishwa kwenye ule umateka, kwenye kile kikieneo cha kimahusiano akiwa nini, mdogo. Wakati huo mama yake hata hajajua ya kwamba kuna nguvu inatenda kazi juu ya mtoto, wala hajambeba kumpeleka kwenye maombi, Bwana mlinde mwanangu, lakini tayari falme zimeshavamia. Na ndio maana nenda kwenye mashule, jaribu kufanya maombi juu ya wanawake na wanaume. Watoto wa kike karibia asilimia 98 wataanguka mapema. Sema amen. Wataanguka nini? Mapepo. Chanzo chake ni nini? Kwenye eneo la kimahusiano, yani imeandaliwa roho inayovamia vizazi na vizazi kwa wanawake. Maana najua mwanamke akiolewa akiwa bora, na wanaokwenda kuzaliwa watakuwa bora. Kwa hiyo wanawake wanaanza kuharibiwa wakiwa watoto, ili watakaokwenda kuzaliwa kwenye matumbo yao wawe watu wa ajabu, sawa sawa na neno la Bwana. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, na zenyewe zimejaa tabu, na zenyewe zimejaa tabu, huchanua kisha hunyauka. Si mwanadamu aliyezaliwa na. Kwa hiyo mwanamke amekuwa sababu ya vifo vya wanadamu duniani. Sababu ya kwanza ya kifo cha mtu ni mwanamke. Kuna mtu ananielewa? Ni kweli mama yako amekuzaa, ila ndiye sababu ya wewe kufa. Biblia imesema uharibifu wake unatokana na nini? Kwanza, tumbo. Mwanamke ana maisha mawili, ana mwili wa kawaida, alafu ana uzazi. Yaani ni watu hawa. Mahali gani anaharibiwa? Anaharibiwa uzao. Sawa? Yeye anaweza asiharibiwe, ila uzao unafanyaje? Unaharibiwa. Kwa hiyo yeye anaweza akaokoka na mbinguni akaenda, lakini uzao ameuacha kwenye kichaka. Sijui kama unanielewa jamani, haleluya. Na ndio maana mwanamke ana matumbo mawili, linaweza likauma tumbo la kawaida, alafu linaweza likauma tumbo la uzazi. Kwa hiyo ana matumbo mangapi? Kwa hiyo ibilisi adili na tumbo lako la kawaida. Mwanamke anaumwa sana na tumbo la uzazi, maanake ndiko mahali alikowekeza uharibifu. Halo, halo. Na mayai ya mwanamke yote anajua huyu atazaliwa nani. Shetani anajua huyu atazaliwa nani, atazaliwa kwenye kipindi gani, na nijipange kwa kiwango gani nizuie huyo anayetakiwa kuzaliwa asizaliwe. Na ndio maana kuna wakati kuna mimba zingine zinasumbua, kuna wengine wanafia tumboni, kuna wengine wanafia mahospitalini, na usijue, unaweza ukasema tu